Taswira iliyokuwepo huku Wakenya na dunia nzima wakiukaribisha mwaka mpya 2009, sherehe, furaha na vicheo. Lakini hali hii ilikuwa tofauti katika kambi hii ya wakimbizi mjini Eldoret. Hapa ni hofu na uoga tele. Ni wachache tu walioamua kukesha kwa maombi kwa lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuomba kwamba mwaka huu utaleta fanaka. Kwingine kulikosalia ikawa ni kimya kitupu. Hawa hawana chochote cha kusherehekea, hasa ikikumbuka kwamba walipewa ilani ya kuondoka hapa mara ifikapo tarehe 31.
Yaani maisha yangu hata ninaambia tu Mungu, Mungu tu nionekane, nionekane. Hata nimesikia hiyo gari nikasema haki sasa tena tumekutwa tena. Yaani sina mwanzo.
Sisi hakuna celebration tunafanya, kwa maana yale maneno tumepitia hell, jambo ambalo hata binadamu wa kawaida hawezi kufurahia.
Na huku Wakenya wakisherehekea mwaka mpya, hawa wana makumbusho tofauti. Ni baadhi ya wale walionusurika mkasa wa moto katika tukio la kikatili na unyama ambapo wakimbizi waliokuwa wametorokea kanisa moja katika eneo la Kiambaa mjini Eldoret waliteketezwa moto. Licha ya kuwa baadhi yao walinusurika, bado wanauguza majeraha mabaya. Mwaka huu umekuwa mgumu sana kwao. Tegemeo lao sasa ni Wasamaria wema ambao huwakidhi kwa chakula na hata fedha za matibabu.
We have taken this early stage in the year to make sure that the healing of these children in their physical scars will be an example to others, so that we start the year with the healing message.
Watoto hawa wanne na wazazi sita sasa wanahitaji kitita cha shilingi milioni 30 za matibabu nchini Marekani. Watatu wa watoto hao wenye umri wa kati ya miaka 11 na 16 walichomeka vibaya na wanahitaji upasuaji maalum. Ni kupitia kwa mpango wa Heal the Scars ambapo wanaomba msaada huu.
We'll be seeking for assistance outside this country in terms of medical treatment. And this is on the basis of recommendation made by the hospital in Kijabe.
Na huku Wakenya wakifanya maamuzi ya mwaka ujao, kwa wakimbizi hawana matarajio mengi.
Hatuna kitu hakuna jambo la kusherehekea, hasa tukumbuka siku kama hii ndio siku ambayo tulikuwa kwa shida kubwa, na mwaka huu tuliruka mwaka tukiwa nje kwa shida ambayo ililazimisha tuokolewe mpaka na helikopta.
Sina mbele na sina nyuma. Nimesema tu Mungu, Mungu tu shuka nionekanie tu pale nitaenda mwaka hii.
Hivyo maisha yangu naona ni kama imenichokesha, nimechoka nayo, na ni maisha ambayo sina matumaini kabisa kwayo. Kwa hivyo hata naomba Yesu aje ili atuokoe na hizi shida.
Esther Kahumbi, KTN Leo.